Ni asubuhi nyingine tena mpenzi mtazamaji, unaungana nami katika kipindi chako pendwa kabisa cha uchambuzi wa kurasa za magazeti. Dakika kadhaa tunakwenda kuangazia kile kilichoandikwa katika kurasa mbalimbali za magazeti ya ndani ya nchi ya Tanzania, lakini kubwa zaidi tutakwenda kuangazia mashindano ya kombe la shirikisho barani Afrika, ambapo Simba Sports Club ndiyo mwakilishi pekee kutoka Tanzania ambaye anaiwakilisha nchi katika mashindano hayo. Lakini tutakwenda kuangazia mchezo wa kirafiki kati ya Taifa Stars dhidi ya Jamhuri ya Afrika ya Kati ambao utapigwa majira ya saa 1 katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Lakini pia tutakwenda kuangazia tetesi za usajili ambapo unaambiwa kuwa Simba Sports Club yatoa milioni 382 kumshusha mbadala wa Mohamed Hussein. Huyu ni beki kutoka ASEC Mimosas. Pia ukiacha hivyo, unaambiwa Simba Sports Club yaingia vita nzito na Dar es Salaam Young Africans kumsaka Aziz Ki, ni yule yule ambaye aliweza kuwapiga mbili Simba Sports Club katika mechi dhidi ya ASEC pale Benin. Hivyo basi Simba Sports Club waingia vita nyingine na Dar es Salaam Young Africans kumsaka mchezaji wa ASEC Mimosas Zimbwe Junior, mbadala wake wapatikana kwa milioni 382 kutoka ASEC Mimosas. Hivyo basi moja kwa moja twende tukaangazie kurasa moja baada ya nyingine, na tukianza na gazeti la Mwanaspoti, habari kubwa inasema kuwa Simba yajipa siku 10 kali ya waomba mastaa wake Stars, wakati habari nyingine ikisema kuwa Yanga inabeba huyu mwamba, akati ni yule yule kiberenge wa ASEC Mimosas aliyewapiga Simba mbili, Yakuba amaliza mchezo. Na habari nyingine inasema kuwa makipa Bongo Manula katuzidi, Stars iko tayari saa 1 usiguse limoti. Na gazeti la Mwananchi habari kubwa inasema kuwa hoja za kufumua mfumo uchaguzi, akati kofi mbili kuchomoza mabadiliko mapya CCM. Na gazeti la Champion habari kubwa inasema kuwa Simba yatua kwa bek ASEC Mimosas milioni 382 za mshusha Msimbazi, ni mbadala wa Tisha Balala Mohamed Hussein. Rekodi za mastaa Yanga vs Simba zinachafua hali ya hewa, wakati habari nyingine ikisema kuwa Nabi achimba mkwara wa mabao Yanga. Na gazeti la Raia Mwema upande wa michezo linasema kuwa ujamaa na kujitegemea na michezo. Wakati habari nyingine zinapatikana katika gazeti la Raia Mwema ukurasa wa mbele kabisa unasema kuwa polisi wazua balaa lingine, katiba mpya mjadala mzito, Chadema NCCR Mageuzi wacharuka. Habari zinapatikana ukurasa wa 4. Makonda azingirwa TAKUKURU, habari inapatikana ukurasa wa 2. Na gazeti la Jamvi la Habari ukurasa wa nyuma kabisa linasema kuwa Steve Nyerere hapingwa kila kona, wakati Simba Sports Club yatahadharishwa kwa US Gendarmerie kwa Mkapa. Wakati habari nyingine zinapatikana gazeti la Uhuru ukurasa wa nyuma linasema kuwa serikali yatia nguvu zaidi Serengeti Girls, Kim Tambo kibao Tanzania wenyeji golf. Na gazeti la Uhuru ukurasa wa mbele kabisa linasema kuwa Rais Samia atangaza neema sekta ya maji, mambo yazidi kung'ara kimataifa. Na gazeti la Majira ukurasa wa nyuma linasema kuwa Serengeti Girls warejea kwa ushindi, Stars Afrika ya Kati kukutana kwa Mkapa leo, Poulsen kila mchezaji atapata nafasi. Na habari picha ikiwaonyesha wachezaji wa Taifa Stars Faisal Salum Feitoto pamoja na Farid Musa Malik. Na gazeti la Majira linasema kuwa Samia afichua siri mradi wa Chalinze, habari inapatikana ukurasa wa 4. Kemikali hatari kwenye vipodozi hadharani, habari inapatikana ukurasa wa 4. Pia gazeti la Habari Leo upande wa michezo linasema kuwa serikali ya haidi raha Serengeti Girls, Boko aomba radhi mashabiki, Stars kibaruani leo. Gazeti la Habari Leo ukurasa wa mbele kabisa linasema kuwa Samia atangaza neema ya maji, habari inapatikana ukurasa wa 2. Safari yake EU yazaa msaada bilioni 469, habari inapatikana ukurasa wa 3. Gazeti la Nipashe ukurasa wa mbele linasema kuwa wapendekeza mambo 12 siasa demokrasia. Na gazeti la Mwananchi ukurasa wa mbele kabisa linasema kuwa hoja za kufumua mfumo wa uchaguzi. Gazeti la Nipashe ukurasa wa nyuma linasema kuwa Stars Afrika ya Kati vitani kwa Mkapa, Simba subirini mtafurahi tu. Wakati Habari kwa undani zaidi ikisema wachezaji waangukia mashabiki, watoa ahadi nzito wakitupia jicho Jenda Mali. Wakati gazeti la Mwananchi habari nyingine ikisema kuwa Ulaya yaipa TV Tanzania shilingi milioni bilioni 469. Hayo ni machache yanayopatikana, ni machache katika mengi yanayopatikana katika kurasa mbalimbali za magazeti hii leo. Ulikuwa nami Wala TV 28 mwanzo mpaka mwisho. Niseme asante na nikutakie.